Kila joint kiketi mahali pake. Je, ni sharuti kwa kadri ya kutaja ile dhikri alwajib au la? Kuna dhikri alwajib, kusema samia Allahu liman hamida, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Naam, innahu yushtaratu an takuna biqadri dhikri alwajib, yamesharutishwa iwe kiasi cha kuleta ile dhikri. Kwa hivyo tumanina katika rukuu ni kiasi cha kusema subhana rabbiyal azima, wa fi sujudi kadhalika subhana rabbiyal a'la. Utakuwa wewe umekaa. Hadithi ya nyuma tuliyosoma ilikuwa Mtume tumanina yake mwisho watu wakaona labda hatoinuka tena, ile sijda ya kuinama, na akileta nyingi kisha kitulia, kisha akiketi baina sijdateni akitulia, utaona labda hatosujudu tena. An Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa na Abi Huraira, Mtume aliingia msikitini, kisha fadakhala, papo kwa papo kiacha yeye Mtume kuingia, akaingia mtu, fasalla, akaswali, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Mtume, farada, akamrudishia, akamwambia irji fasal fa innaka lam tusal, rudi ukaswali. Hapa iangalie ibara ya kwanza, thumma jaa fasallama ala nabii, alimsalimia Mtume, mwambie salamu alaika ayuha nabii,
Baada ya kuswali,
akiingia tu,
si baada ya swala.
si baada ya swala. Sasa ni kuonesha kwanza alimpigia salamu Mtume, Mtume alikuwa peke yake, hakusema salamu alaikum, sema salamu alaika. Pia yahtamili kwamba alihusu ile salamu, alimhusu Mtume tu, asalamu alaika ayuha nabii. Sasa aliposwali Mtume alimwambia irji, wala hadithi haikusema, kuna vitu viwili haikusema, haikumtaja yule mtu ni mtu gani, na hakusema je, Mtume alimjibu salamu, hakumjibu salamu. Lakini katika hadithi nyingine, riwaya nyingine, kwamba Mtume alimjibu radda alayhi salam, alimjibu kwa sababu haiwezekani Mtume aombee watu toleeni salamu, yeye akitolewa asijibu. Wa idha huyitum bitahiyatin, Mwenyezi Mungu asema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha, Ukitolewa salamu yataka ujibu vizuri zaidi wewe. Sasa Mtume asijibu, alijibu. Riwaya nyingine alijibu. Sasa irji fasalli fa innaka lam tusalli, manake rudi manake aidi salat, regesha ile swala. Hapa hii ni nafyu lisiha, kwamba ile swala haikuwa sawa. Akafanya farajaa yusalli, akaregea katika ile swala kama swala, kama alivyoswali. Thumma jaa, kisha akarudi tena, fasallama ala nabii, akamsalimia Mtume. Manake je, na swali sawa sawa? Faqala irji fasalli, rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli. Faqala, kisha Mtume akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, aapa kwa yule aliyekutumiliza kwa haki, ma uhsina ghairahu, sikufanya vizuri zaidi ya wini. Fa'allimni, kila niswalivyo mimi nimeswali vizuri zaidi, basi fa'allimni, nifundisha. Faqala, Mtume akamwambia, idha qumta ila salati fakabbir, ukiinuka kuswali kwanza utapiga takbiri. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha utasoma ulichonacho cha Qurani. Thumma rka hatta tatma'inna raki'an, kisha utarukuu urudi kwa tumanina ila hali umetoka kwenye rukuu. Thumma rfa hatta ta'tadila qaima, kisha utainuka ukisha kutoka kwenye rukuu usimame wima. Thumma sujud, kisha usujudu, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulie kwenye sijda yako. Thumma rfa, kisha utainuka baada ya kutoka kwenye sijida, hatta tatma'inna jalisan, mpaka utulie kwenye kitako chako. Wafal dhalika, ufanye hilo, fi salatika kulliha, katika swala yote. Tuiangalie hadithi yenyewe. Sema huyu asema dakhala almasjid, hakusema dakhala masjid, alifu na lamu, hakuna msikiti, manake dha msikiti wa Mtume, si kwamba hakusema msikiti wa Saidina Abubakar au Masjid al-Ghamama au Masjid Badhar al-Ghafari, lakini dakhala al-masjid, alijiana masjid ni ya Mtume. Kisha thumma jaa, aliposema thumma jaa fasallama ala nabii, alikwenda akamtolea salamu Mtume. Hakusema alitoa salamu, hakusema fasallama, fasallama ala nabii, alimtolea salamu Mtume, alimhusu haswa Mtume.
Alipotolewa makosa mara tatu, alimwambia Mtume, mimi sijajua kama ma uhsina ghairahu, siwezi kufanya zaidi ya hili, faalimni. Akamwambia basi wana, mimi nachoka bwana, mara tatu. Ambia ma uhsina, mimi siwezi kufanya zaidi ya, sijui makosa yangu nini, nifundisha. Ndio Mtume akamwambia idha kumta ila salati fakabbir. Sasa katika hadithi hapa Mtume asema iqra ma tayassara maaka min alqurani. Sasa ukisoma hadithi, wajua hadithi hufasiriwa na hadithi. Hii isifahamike kwamba ukifunga swala utasoma ma tayassara min alqurani, lakini Mtume hapa amependelea Fatiha kwa sababu katika hadithi nyingi Mtume asema kwamba hakuna swala bila Fatiha, ni nguzo. Alipomwambia soma, yule alikuwa ile amelisoma, ndio ajua. Katika hadithi hii, faida za hadithi ni kwamba Mtume saa nyingine akiketi msikitini, ilikuwa ni msikitini au nyumbani, akiketi msikitini akiangalia watu na akiwasomesha watu. Msikiti haukuwa ni mambo ya kufanya ibada tu, alikuwa akiketi na akiangalia watu. Saa nyingine mzee alikuwa akiketi pale akiangalia aswalio, kisha mtu akiswali anamwambia ndo mbona uswali hivi? Na yataka kila mwalimu awe namna hiyo, asibaate watu wajiswalie watakavyo. Na hili ni pupa la Mtume juu ya ummati zake, wataka wafanye mambo sawa sawa, mpaka ndani ya msikiti akiwaendea. Mzee saa nyingine akiingia, angalia watu wanavyosujudu, alikuwa very particular.
Ya Rashid Kuta alikuwa akiweka miguu akaja kupata miguu akarusha akaibuka.
Wajua kutoambiana wana. Basi Said Muhammad Dini mzee alipokwenda Maka kitambo 1960, akamwambia Khitamy, ukenda kule msikitini usiwe na hamu sana kutoweza, watu wote uswali makosa kule. Kwa hivyo usiwe kazi yako sasa kutolea watu makosa, umma watu milioni 1 wewe watolea makosa. Pia hadithi hii yatuonesha ikiwa mtu umemkuta wewe ameketi, utamtolea salamu. Ndio akamwambia thumma jaa fasallama ala nabii. Je, mtu aweza kuuliza, umeingia wewe umeona watu wasoma, utawatolea salamu? La, utawatolea salamu. Ikiwa wameketi utawatolea salamu, lakini ikiwa wasoma huwatolei salamu.
Nao ukiongea watu ukamwona mtu usimtolee salamu mmoja. Huyu alikuwa Mtume amemtolea salamu ala nabii peke yake, alikuwa ameketi. Usiingie watu wameketi, salamu alaikum Said, Said, manake wengine hutaki kuwatolea salamu. Na hapa pia tufundishwa, ukimwona mtu amekosea kwenye swala lazima umuoneshe ile, na wewe utapata dhambi. Pia yajuzu kumkatalia ile jambo alilolifanya. Taban ulifanye kwa njia mzuri, usimpige kelele. Safari moja Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein walimuona mtu atawadha makosa makosa, mtu mzima, wakawataka kumtolea makosa. Sayyidina al-Hasan akamwambia Hussein, twende kumuona yule mzee atawadha makosa, twende tukamtengeneze. Wakaenda pale wakamwambia mzee, kosa ni yako, taka utuangalie sisi twatawadha, nani atawadha sawa? Sayyidina al-Hasan akatawadha ule namna atawadha Mtume. Sayyidina Hussein naye akatawadha vile vile. Akawaangalia yule mzee akamwambia, nyote mmetawadha sawa, mimi ndo mmekosa. Hii ndio uzuri, hii ndio uzuri yataka umwondee mtu kwa neno. Mwenye Badawi aliambiwa kuna jamaa mmoja jirani yake haswali. Sasa akastaajabu, mwenye alikuwa hajui kama kuna watu hawaswali msikitini nyumbani atajuaje? Alipoambia mwenye huyu haswali, akamwita jamaa, akaona mwenye atamtukana toko mkali, akamwambia wewe namna gani bwana, wenda kuswali swala misikiti ya mbali, kuswali na sisi hapa ukatupa baraka zako. Ukiwa mgonjwa nani atakujua? Sisi ndio tutakukufaa mwanzo. Basi tukuone hapa tena. Basi hakutoka tena msikitini yule mpaka nkufa. Ameambiwa uzuri kwa uzuri. Sasa hapa alipoambiwa asome qiraa pia si kwamba asisome Fatiha, la, kwa sababu Mtume asema la salata liman lam yaqra'u bi fatihati lkitabi, hakuna swala. Sasa pia saa nyingine Mtume amesema la salata bihadrati taami, manake hii ni la ina daraja fulani. Tukwambia usile, lakini bora utopata kamili, akili yako ikitoka kwenye chakula. Mwalimu Athmani Madiamsa amwambia, msimalize hizo zitu mwalimu ya swali. Alipomaliza swala tafuta vitu vilivyokuja, alikuwa mkali kweli. Waikumbuka hiyo hadithi hiyo? Safari moja pia tumekwenda kitongoji kimoja karibu na Matondoni kule Lamu kusoma Halili. Tumesoma sasa gawa sasa tuswali isha au tule. Jamaa sema ukakimya swala, yule imamu kapiga idha jaaka almunafiquna, huku pilau yatoa harufu.
Mmoja sema bwana, na qul wallahu pia sura. Na hii pia twafundishwa namna gani wale maswahaba walikifurahi na wakitaka kutolewa makosa na Mtume. Alimwambia fa'allimni, kwa sababu swala imesimama kwa hilo. Idha kumta ila salati, ikisimamishwa sala. Kusimamishwa swala ni kuifanya kwa sharuti zake na nguzo zake. Babu alqiraati fi salati. An Ubadah bin Samit anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Hii la salata imependelewa swala za faradhi na za suna, na swala yenye rukuu na sujudu. Tayib, kuna na salatul janaza, na kila ambacho kwamba chaitwa swala hungia hapo kwenye hadithi hii. Wa qawluhu liman lam yaqra, ile man ni ismu mausuli, hufungamanisha kila mwenye kuswali. La salata limusalli, hakuna swala kwa mwenye kuswali akitosoma bifatihatil kitabi. Pia hii yaitwa Fatihatul Kitabi na huitwa Ummul Qur'ani. Qur'ani yote maana yake hurudi kwenye Suratul Fatiha. Imetaja tauhidi bianwaihi, kuna himdi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hizi zote ni tauhidi bianwahi. Kisha imetaja wa dhikru al-amali salih, imetaja amali salih, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim. Kisha imetaja wa dhikru almanhaj asalim, ndia ya sawa, ihdina sirata almustaqim. Kisha imetaja baina ya watu waovu na wazuri, ghairi almaghdubi alaihim, an'amta alaihim, walioneemesha, ma baina dhalun wa maghdubin alaihim wa mun'im, na wale walioneemeshwa, an'amta. Ndio ikaitwa sumiyat Ummul Qur'ani, ikaitwa Ummul Qur'ani, imetaja vitu vyote. Faida ya kwanza katika hadithi hii ni kuonesha fadhila za Suratul Fatiha. Kisha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya ni wajibu kuisoma Suratul Fatiha katika kila swala, na hii yadullu ala mahabbatillahi laha, Mwenyezi Mungu aipenda hii na imeadhimisha.
Wa innaha adhamu sura fi kitabillah, ni ndio sura kubwa sana katika kitabu cha Qur'an, cha Qur'an nzima. Safari moja Tanzania katika National Days, Nyerere alimwambia, alikuwa ako Nyerere, akawa ametaguliwa Said Umar Abdallah atoe dua. Said Umar Abdallah akaitoa surat, akasoma Surat al-Fatiha, akaisoma kwa Kiarabu, akaieleza kwa Kizungu, akaisoma kwa Kizungu, akaitafsiri kwa Kiswahili. Bas. Kisha akainuka padhiri akasoma wanaudua wao, ambayo kwamba ni kama Suratul Fatiha. Katika dua hiyo husema give thy our daily bread. Basi Nyerere alimwambia Said Umar, alimwambia yule padhiri alipoketi, ambaye Sharifu ameomba kila kitu, sema ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Wewe umeuliza bread without butter. Amwambia yule padhiri, wewe umeuliza give thy our daily bread, tupe mkate. Wewe umeomba mkate bila siagi. Dua ya huyu ilikuwa kubwa zaidi kuliko yako. Faida ya pili ni kwamba la tasihu salati biduni qiraati al-Fatiha, iwe ni imamu iwe ni maamuma. Ikiwa hujui jifundishe, lazima ujifundishe. Wala maamuma si kwamba mfuate imamu wake tu, ili Fatiha yake itamtosheleza, haimtoshelezi mpaka usome. Wala mtu asione kwamba imamu akisoma yule maamuma usema amina, manake yeye asisome. Kwa madhhabu mengine kama Abi Hanifa, maamuma hutukuliwa na imamu wake, na hoja waitoayo ni kwamba Mwenyezi Mungu alisema, aliwaambia na watu wa Musa, kad ujibat da'watukuma. Alipoomba Nabii Musa, Mungu akamwambia kad ujibat da'watukuma, Mungu amekubali dua zenu, fastaqima,